Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Baba Nisipitwe Juma Lokole ameshindwa kabisa kujizuia kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya mdada ama moja ya muumini katika moja ya kanisa hapa mjini Dar es Salaam aliyejitaja kwa jina la Ziada kudai kwamba alifanyiwa mambo ya uchawi wakati anafanya kazi kwa mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto pale dukani kwake Mobetto Styles. Sasa anadai wakati akiwa hapo yalimkuta mauzauza, kila akienda kazini akirudi nyumbani anafika akilala, akiamka anajikuta amenyolewa nywele, mara mbele mara nyuma, mara kushoto mara kulia, tafulani tupu, ikampelekea mpaka akaamua kuacha kazi hapo dukani kwa Hamisa Mobetto. Lakini pia akahangaika huku na kule kutaka kujua nini ama nani anamfanyia hayo mauzauza. Mambo yakawa mengi na baba Juma Lokole hakutaka kupitwa na yote ambayo yamejili, so akaanza kuyaongelea kinaga ubaga akitia neno. Kafanya hivyo kupitia Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham, akaplay kile kipande cha video ambacho Ziada anafunguka na kuelezea mikasa ambayo imemkuta wakati amechagua kufanya kazi na mrembo na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Of course baada ya kuplay akaanza kumnanga na kumcheka mrembo na mwanamitindo Hamisa Mobetto akidai hashangai kwa sababu hizo ndizo zake, ameshawafanyia watu wengi hizo hujuma hujuma na vitu kama hizo. Na pia akaendelea kufafanua zaidi akidai hizo ndizo sababu pia zilimfanya akawa hapendeki wala kukubalika kabisa pale WCB Wasafi, licha ya kwamba ni mrembo, ana muonekano, ana sifa zote za kuitwa mrimbwende, lakini pale Usafini hawataki hata kumsikia kwa sababu amekubuhu na anajulikana sana kwa skendo hizo za kuwatoa watu imani. Juma kafurahi sana, na of course kwa sababu mara zote huwa hampendi na kumkubali Hamisa Mobetto, na mara zote amekuwa akifurahia sana anguko lake, so hiki kitu kimejikuta kinamfurahisha sana, na hivyo akajikuta anayafunguka mazito akiwa tu anajaribu kutia neno kwenye sakata la Ziada kumtuhumu Hamisa Mobetto kumnyoa nywele. Sasa alikuwa anazinyoa kwa sababu ipi? Ziada hajaweza kufunguka, lakini mambo ni mazito na Hamisa watu wengi huko kwenye mitandao ya kijamii wanambuli, japo yeye ameonekana kuwa busy na ishu zake akidai kwamba hajali yanayopita wala kuzungumzwa, na anachoangalia zaidi ni furaha na amani anayoipata kwa hivi sasa. Una lipi la kusema kwenye haya yanayoendelea? Lifunguke hapo chini kwenye comment section, na mimi nakuahidi nitapita hapo kusikia maoni yako kwenye haya ambayo nimeyasogeza kwako kwa muda huu. Lakini pia usiache kuendelea au usisahau kuendelea kubaki na mimi hapa. Subscribe, like, comment, usisahau kabisa kushare kwa sababu fika kwa kufanya hivyo na kuwa umenisaidia sana. Mpaka wakati ujao, na kupenda na kuthamini, na kwa heri.